Boniface Mwangi kwa mfano amezuiwa, amefuatwa hotelini Serena Hotel manane ya usiku, na ile ni five stars hotel. Unaona Tungi huyo ni former Chief Justice wa Kenya amezuiwa, Martha Karua amezuiwa. Ni kesi sasa ambayo sio tu kwamba inaharibu taswira ya ndani ya nchi na kuchonganisha serikali na wananchi, lakini vile vile inavuka mipaka ya nchi na inafanya nchi inakuwa kwenye ramani mbaya sana katika uso wa demokrasia na utawala bora. Kwa hiyo mimi wito wangu na rai yangu, hizi kesi za kisiasa, umesikia mashtaka, kwa mfano kesi ya pili ni mashtaka ya ajabu kabisa, mashtaka ya kisiasa kabisa ambayo nafikiri hata upande wa mashtaka hawataweza kuyadefend. Kwa mimi nina rai yangu ni kwamba serikali iondoe aibu mahakamani na anayeshtakiwa yuko imara sana na sisi tuko imara sana kwamba hatutabendi kabisa kwenye masuala ya uongo ama masuala ya kupigania haki katika nchi hii kwa sababu ya vitisho vya mahakama ama vitisho vya kukamatwa na polisi na kubambikiwa kesi. Kwa ni rai yangu kwamba serikali ifute hii aibu mahakamani haraka iwezekanavyo. Asante.
We are with the Lord Chief Justice.